Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tumekutana hapa katika kipindi maalum cha kukumbushana baadhi ya mambo ambayo ni wajibu wetu sisi kama wazazi wa Kiislamu, na tumeonekana tunazembea kwa kiasi kikubwa katika jambo kama hili, na hatimaye yanatokezea madhara makubwa kama ambayo nitayataja hapa, ambayo yamenipelekea kuweka kikao hiki cha dharura haraka sana ili kutanabahishana kama sisi Waislamu, kwa sababu tunakokwenda kwa Allah tabaraka wa taala kuna mengi makubwa ambayo tutaulizwa sisi kama wazazi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wetu ni mchunga na kila mmoja wetu ataulizwa kwa kile alichokichunga. Tunazaa, masala yanazidi kuwa mazito mbele ya Allah. Kila ukizaa mtoto jua umeingiza jukumu la masala mbele ya Allah tabaraka wa taala katika masala ya malezi na katika masala ya tarbia. Jambo ambalo nataka kulizungumza ni jambo muhimu sana, tusikilizane vizuri sana, kwa sababu hatari ni kubwa ambayo imejitokeza katika siku mbili hizi hapa. Jambo la kwanza limetokezea hapa nyumbani kwangu mimi, na nikawa na hamu ya kuzungumza kitu ili jamii ifahamu kuhusu jambo hilo, lakini nikawa kama nina uzito fulani kwa sababu ya pirika pirika zilizonazo za kusomesha, za nini na nini, mambo ya kawaida. Lakini kumbe ilikuwa kana kwamba Allah tabaraka wa taala ananizuia nisizungumze kwanza mpaka litokee jambo jingine ambalo limetokezea kama si jana juzi. Mimi nimepata habari jana, litokezee hili ili nikizungumza nizungumze kitu kilichokuwa kizito, kitu kilichokuwa kizito. Lengo langu ni kuwazindua wazazi katika jambo la malezi. Panaharibika ikiwa wazazi ni wazembe, hawafuatilii mambo ya dini, kila kitu kwao ni easy easy. Panaharibika mambo makubwa makubwa katika majumba yetu. Sasa jana nimepata taarifa kwa kupitia njia ya simu kwamba kuna kijana katika vijana ambao tunawafahamu sisi, yani tunawafahamu si kwamba kwa kuwasikia, tuwawajua vizuri, tumecheza nao katika baadhi ya michezo, tumekuwa nao rika zetu. Ameacha dini ya Kiislamu, ameingia katika dini ya Kinasara, katika dini ya Kikristo. Hili tukio limetokezea jana, ambapo kabla ya hapa kuna tukio linalofanana na hili la Ukristo ambalo limetokezea ndani ya nyumba yangu. Nitaka nilizungumze kabla siku tatu nyuma, lakini Allah tabaraka wa taala amekadiria leo nilizungumze hili jambo. Kwa hivyo nazungumza kwa hisia zote, kwa kuhuzunishwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu aliyefanya tukio hili ni kijana mwenzetu, ndugu yetu, twamjua, tumecheza naye, tumekuwa naye. Leo anatangaza kubadilisha dini, anaingia katika dini ya Unasara. Chanzo ukitizama unaweza ukakuta kuna vitu vingi, marafiki, unaweza ukakuta mazingira anayoishi pengine, lakini chanzo kikubwa ni msingi. Ukiangalia huku nyuma huku, vipi watoto wanalelewa mpaka leo anafika haoni uzito kubadilisha dini kutoka katika Uislamu, dini ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwenu Uislamu uwe ndiyo dini. Allah Jalla Jalalu ameridhia kwetu sisi Uislamu uwe ndiyo dini yetu. Hilo ni jambo la kwanza. Pili, Allah tabaraka wa taala anasema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini yenye kukubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala ni Uislamu peke yake. Tatu, Allah tabaraka wa taala anasema waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yoyote atakayetafuta kinyume na Uislamu akafanya kuwa ndio dini yake, basi hiyo haitokubaliwa kwake, na yeye huko akhera tunakokwenda atakuwa ni katika watu waliokula hasara. Uislamu ni kitu cha thamani, Uislamu ni neema kubwa ikiwa Allah Jalla Jalalu atamruzuku mtu kupata Uislamu. Leo hii kijana wa Kiislamu anaacha Uislamu kwa sababu za kipuuzi zinazotajwa kwamba amezitoa yeye mwenyewe. Hakuna uzito wowote kwamba anaacha dini, anaacha kitu cha thamani, anaacha Ile jambo litakalomtoa yeye katika mazingira ya moto na adhabu za Allah tabaraka wa taala kumpeleka katika pepo, kwa sababu ya misingi mibovu wazazi wetu wanayoijenga kwa watoto wao, mpaka mtoto anakuwa haoni uzito wa dini yake ya Kiislamu. Kijana wetu huyu anahitaji kuombewa dua, ni kujifahamu, anahitaji kuombewa dua na waliopo karibu naye, tumnasihi, tuzungumze naye, asa an yakuna khairan, akarudi nyuma. Wakati mwingine mtu fikra zinakuwa zimechanganyika, mazingira, wanawake wanachangia, mtu anabadilisha dini, pesa inachangia, mtu anabadilisha dini, au wanaume wanachangia, wanawake wanabadilisha dini. Ndugu yangu Muislamu, usiache dini kwa sababu ya mwanamke, usiache dini ya Kiislamu kwa sababu ya mwanamme, wala kwa sababu ya pesa. Hakuna kinacholingana thamani ya Uislamu, hakuna kinacholingana na thamani ya Uislamu wa mtu. Law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amr ma taraktu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyopokelewa katika riwaya, aliwaambia Makuraish, alimwambia ammi yake Abu Talib, laiti hawa Makuraish kama wataeka jua mkononi mwangu na mwezi wakaeka kwenye mkono wangu wa kushoto, ili mimi niache kulingania Uislamu, siwezi kuacha. Wakati huo Makureishi wanamwambia, tukupe mke mzuri, tukukusanyie mali, tukupe uongozi, wewe kiongozi wa Makureishi. Rasulullah anaambia sitaki chochote, nataka la ilaha illa Allah isimame, watu wote wamjue Allah tabaraka wa taala. Hichi ni kitu kimoja kizito. Hakuna chochote katika ulimwengu kinacholingana thamani ya Uislamu, lakini mtu anafika kuwa haoni thamani ya Uislamu alionao, ambao Allah kamruzuku yeye. Wengine wanazaliwa maporini hawamjui nani Allah, wanazaliwa maporini hawamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku wanakuja kumjua wanajuta kwa nini wamepoteza muda. Baadaye ndo wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadaye wanamjua Allah jalla jalalu. Leo mtu Muislamu anakuwa mwepesi, hakuna uzito wote wa kuacha dini ya thamani ya Uislamu kwa sababu za kipuzi puzi. Hii yote tahadhari na kusudia kuizungumza, sisi wazazi hatuko makini katika kuwalea watoto wetu wakamjua Allah barabara, wakamjua Mtume Muhammad, wakaijua dini ya Uislamu. Na ndio maana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab mwanzo kabisa katika risala yake ya Uislamu anasema, i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi, au i'lam rahimaka Allah, fahamu vizuri Allah kurehemu, annahu yajibu alaina taallumu arba'i masail, ni wajibu kwa kila Muislamu kujua mambo manne. Jambo la kwanza al-ilm. Jambo la kwanza kwa kila Muislamu ni ilm, kusoma. Ilmu gani? Ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyihi sallallahu alayhi wasallam wa ma'rifatu dini al-islam bil adilla. Rahimallahu hadha sheikh, Allah mrehemu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Maneno mazito anayozungumza. Jambo la kwanza katika mambo manne ambayo ni wajib kwa kila Muislamu kuyafahamu, kwanza kabisa ma'rifatullah, ni kumtambua Allah jalla jalalu. Wazazi ni wazembe katika kuwasimamia watoto kumjua Allah jalla jalalu. Tunatumia pesa nyingi kwa watoto wetu kufahamu mambo ya kidunia, sayansi, utandawazi, watoto wajue lugha ya Kiingereza, wajue hivi na vile, wawe nani na nani. Tunatumia muda mwingi, hatutumii muda wetu kuwafuatilia vipi watoto wanamjua Allah jalla jalalu. Watu hawamjui Mola wao. Mtu anaweza akatukanwa Allah jalla jalalu asihisi chochote katika moyo wake, naye ni Muislamu. Anaweza akatukanwa Allah akasema atajijua mwenyewe, hana ule uchungu wa Allah jalla jalalu, hamfahamu. Na ndio maana anaabudu ovyo ovyo, hafahamu nani Allah jalla jalalu. Allah kaamrisha hafanyi, Allah kakataza anafanya, sababu hamjui Allah jalla jalalu. Kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, maarifatu nabihi sallallahu alaihi wasallam, ni kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la tatu, maarifatu dini lislami bil adilla, ni mtu kujua dini yake Uislamu kwa dalili. Wazazi tulipozembea katika matatu haya, natija yake tunakutana na mambo kama haya, watu wanabadilisha dini kwa sababu zisizokuwa na kichwa na miguu. Fala haula wala quwwata illa billah, wa nasallallahu alafiyata wassalam. Kadhalika jambo ambalo nimesema nimelikuta ndani ya nyumba yangu, sababu hapa pana watoto wanaingia wanatoka, mara wanakuja wameshika misahafu mfano nini, wanaingia hapa watoto majirani. Narudi nyumbani nakuta huu mnaouona hapa ni msalaba huu. Huu ni msalaba. Naona huu? Huu msalaba na ukuta ndani mwangu mimi. Ndani mwangu mimi na ukuta msalaba huu. Msalaba huu umetoka wapi? Msalaba huu, hii hapa unaiona, hii inaitwa Girls Surprise Bag. Hii Hii Girls Surprise Bag, mna kama vipipi humu. Mimi nilivyokuja nilivyokuta msalaba, nauliza watoka wapi, naambiwa humu ndani kuna kama pipi zinauzwa. Kwa hivyo ukipasua ndani yake humu mnatoka zawadi. Miongoni mwa hizo zawadi inatoka ni huu msalaba. Nikatoa pesa mimi yo kama siku tatu nyuma au nne hivi, nikawapa pesa watoto nikamwambia kanunulieni. Kwa hiyo nilitaka nizungumze hili jambo mapema sana, lakini Allah Jalla Jalalu ametaka nizungumze leo kwa mnasaba haya matukio mawili. Hii bag sijaipasua bado. Tanbihi ni kwamba humu ndani mnatoka vitu mbalimbali, lakini katika vitu vinavyotoka ni huu msalaba. Hebu ngoja tuipasue tuone humu mtatoka nini humu. Hii bag hii wanauza, unaona humu mna pipi, watoto wananunua hii pipi, pipi moja. Halafu mara hii imetoka herini hizi nadhani, unaona hivi. Kwa hivyo mtoto wa Kiislamu anakwenda ananunua hii hapa Zanzibar, ananunua hii bag. Halafu miongoni mwa vitu vinavyotoka ni huu msalaba. Watoto wanagombaniana hapa, nipe mie, nipe mie, kwa sababu huu msalaba ulivyo, ikamba ilivyo materiali yake, ikiwa kwenye kiza ukiukunja hivi kama inawakataa, kama hapa mimi naona inawakataa fulani hivi. Kwa hiyo wanagombaniana watoto. Watoto wa Kiislamu hawajajengwa kuchukia kitu hichi. Tizama wazazi wetu ambavyo wanalea watoto. Watoto wa Kiislamu wanauona huu, si kwamba waukate, washajiishane, kata kata msalaba huo, haufai huo, kwa sababu ni shirki kubwa msalaba huu. Watoto wa Kiislamu leo wanaugombania, nipe mie, nipe mie, naambia nipeni mie, mimi nautaka huu, wakanipa mie huu. Sasa huu msalaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, anapokea Imam al-Bukhari kwamba Mtume sallam alikuwa hawachi chochote katika nyumba yake chenye picha ya tasalib, picha ya msalaba, isipokuwa kama ni nguo huichana, kama ni huikatakata. Yani Mtume sallam alikuwa hawachi huu msalaba. Na hivi ndivyo wanavyotakiwa kujengwa watoto wetu. Sisi watu wazima tunatakiwa tuwe na hikma, kwa sababu sasa hivi ulimwengu uko katika hali ya umakini sana, namna ya watu kuathiri zile imani za watu na nini. Hata Uislamu wetu unatufunza tuwe na hikma wakati wa kuyafanya mambo kama haya. Umekamata msalaba kama hapa hadharani kwenye jamii, hatutakiwi kuvunja mbele za watu, kwa sababu ya kule kuchunga imani za watu wasije wakamtukana Allah tabaraka wa taala. Na Allah anasema wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm, msiwatukanie miungu yao hawa wanaomwabudu mwingine asiyekuwa Allah, wao wakaja wakamtukana Allah jalla jalalu. Kwa hivyo sisi hatutakiwi kuyafanya kwa jazba mambo haya, msalaba kata la la, tutaharibu, tuta machafuko ya kiimani. Lakini dini yetu yatufunza Mtume sunna yake, ukikuta msalaba sunna, rarua, weka pembeni. Huu ni shirki kubwa. Hapa katika hichi kimsalaba hichi pana kipicha cha huyu ambaye wenzetu wanaitakidi kwamba ni Yesu kasulubiwa. Hii ni alama inayoeneza ulimwenguni kwamba Nabii Isa kasulubiwa, na Qur'ani inasema wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawajamuua wala hawajamsulubu, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah amemnyanyua Nabii Isa. Lakini leo inapingwa Qur'an kwa kupitia msalaba huu. Hii ni nembo ya kwamba amekufa msalabani. Sasa ule uzembe wetu sisi katika malezi, leo watoto wanagombania kitu hichi, hawaoni uzito, hawajui nini msalaba. Maskini anavaa mtoto wa Kiislamu hii ndo anacheza, kanunua pipi alafu anavaa anachezea, na pengine mzazi mimi ndo nimeikuta hii, ndo nimejua alhamdulillah, nikaizuia. Pengine mtoto wa Kiislamu hii anaichukua anakwenda nyumbani kwao anaivaa hii, na mzazi wake hamuulizi chochote, anamuona anavaa, anajua ni vitu vya kuchezea. Wallahi ni kitu kizito hichi, ni kitu kizito hichi, huu msalaba. Sasa kwa ufupi ni kwamba watoto wetu tunatakiwa tuwe nao makini wa hali ya juu katika kuwafundisha nani Allah jalla jalalu, nani Mtume Muhammad, nini Uislamu. Wawe na uchungu na vitu hivi. Patakapopatikana uchungu na watu wakafahamu vitu hivi, hatutopata watoto wa Kiislamu wenye kuchezea chezea kipumbavu misalaba, wala hatutopata vijana wa Kiislamu wenye kubadilisha badilisha dini ovyo ovyo kwa sababu ya wanaume. Mwanamke anabadilisha dini kwa sababu ya mwanamume.
Au mwanamume anabadilisha dini kwa sababu ya mwanamke. Hafikirii mtoto wa Kiislamu thamani ya Uislamu anaoiacha leo kwa ajili ya mwanamke au kwa ajili ya mwanamume. Kabla ya kushiriki tendo la ndoa na mwanamke huyo au mwanamume huyo, anaweza akafa, akaenda akakutana na Allah, wa huwa alaihi au alaiha ghadban. Allah amemkasirikia mwanamume huyu au mwanamke huyu aliyewacha dini kwa sababu ya mapenzi, au aliyewacha dini ya Kiislamu kwa sababu ya pesa, au aliyewacha dini ya Kiislamu kwa sababu nyingine zozote zitakazokuwa. Lakini chanzo, ndugu zangu, sisi wazazi hatuko makini katika malezi ya kuwalea watoto wetu. Watoto wanaangalia ma TV, wanaangalia michezo, misalaba imekuwa ni kitu cha kawaida, wanaangalia nyimbo, wasanii wanavaa misalaba, wanaona ni kitu cha kawaida. Sisi wazazi, uzembe wetu, hatuwadhibiti watoto wetu kuangalia nini katika matelevisheni yao. Na ndio maana maulama wakasema television zisiwekwe katika majumba kwa sababu madhara yake ni makubwa kulikoni faida zake. Miongoni mwa hikma hizi za wanavyuoni kutuambia msiweke matelevision katika majumba. Watoto wanaona mambo makubwa makubwa, wanaona watu wanapiga na mabusu, wanaona watu wakati mwingine wanakumbatiana, watoto wa Kiislamu. Sasa haya yanakuja yote, mtoto wa Kiislamu haoni uzito wa kuyafanya kwa sababu mzazi ni mzembe katika mambo kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, haya matukio mawili yanahuzunisha. Tukio la kwanza hili mimi nimeukuta nyumbani kwangu hapa ninapozungumza, huu watoto wanachezea huu msalaba. Na tukio la pili hilo la ndugu yetu kijana mwenzetu aliyebadilisha dini. Yote hii ndugu zangu, ukiangalia chimbuko, uzembe wa wazazi katika kusimamia malezi ya watoto wao. Tumwombe Allah tabaraka wa taala amjalie ndugu yetu huyu aliyebadilisha dini arudi katika Uislamu, anasihiwe, akubali, azinduliwe. Huenda akili yake kidogo imepata infection fulani hivi, kwa sababu si kitu cha kawaida. Lakini pia kadhalika tumwombe Allah tabaraka wa taala tuhifadhie vizazi vyetu, tusijue kuzaa tu. Tunashindana sisi kuzaa, una watoto wangapi? We mwanamume mzima mpaka leo na mtoto mmoja. Tusijue kuzaa tu, kuna masuhulia mazito mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni kheri mtu akazaa kwa mpangilio, akichelewa chelewa, ajue ana masuhulia mazito mbele ya Allah tabaraka wa taala. Zaa kwa mpangilio, kwa malengo, jijue unamzaa nani, aje awe nani, aje afanye nini. Ni kheri mtu awe na watoto watatu, wanne, watoto wachache, lakini awe anaweza kuwa control katika malezi na kumwomba Allah tabaraka wa taala amsaidie, kuliko kuwa na mitoto 7, 8, 9, 10, kidume anajisifu nimezaa nimezaa, halafu watoto wenyewe ukiangalia ndo hivyo. Leo huyu kabadilisha dini, leo huyu mwizi, leo huyu mlevi, leo huyu hivi. Baba hawajui watoto wake vipi malezi yanakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni kuzito, ni kuzito. Akiyazingatia haya mtu anaweza kusema mimi sitaki kuzaa, bora niwe na watoto wangu wawili tu. Ukiyazingatia hayo, pamoja na kwamba Uislamu umetuhimiza tuzae, lakini umehimiza sana kwenye malezi. Man raa minkum munkara, namalizia mazungumzo yangu na hadithi hii. Man raa minkum munkara, yoyote miongoni mwenu atakayeona uovu, falyughayyirhu biyadihi, kwanza aondoshe kwa mkono wake. Na ndio maana Mtume swalla sallam alikuwa anachana msalaba, anakata akiuona kabisa kabisa. Man raa minkum munkara falyughayyiru biyadihi, kwanza kata. Lakini nanasihi Waislamu, msiyafanye haya hadharani mkaumiza imani za watu, wakapelekea watu wakaanza kuchana misahafu. La, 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 la. Tunakwenda kwa utaratibu, tunakwenda kwa upole. Usiharibu imani ya usiumize imani ya mtu kwa uadui na ugomvi. La, sisi Waislamu tunakwenda kwa utaratibu. Fa in lam yastati' fa bilisanihi, mtu alikuwa hawezi kuondosha uovu kwa mkono, basi angalau kwa ulimi sema jambo fulani ni baya, jambo fulani halifai. Waman lam yastati' fa biqalbi, na asiyeweza basi kwa moyo pia achukie, wa dhalika adhafu liman. Kwa hivyo nastopia hapa katika mazungumzo haya maalum ambayo nitakuzungumza, lakini nasaha zangu ni wazazi juu ya umakini katika kuwalea watoto wao, waifahamu dini ya Kiislamu sawa sawa, wamfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile inavyostahili kufahamika, sio kwa madufu madufu na ngoma ngoma na upumbavu pumbavu, ukifika mfunguo sita mtume mtume, hivi sivyo inavyotakiwa kufahamika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wamjue Mola wao tabaraka wa taala. Hapa ndiyo penye mafanikio. Haya hayatotokezea abadan biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa ila huna wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.